Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, naomba turuke mpaka 234 nchini Nigeria. Vinu vinanuka kipande hicho. Ebane, kuna vita ambayo inaendelea up to now kati ya Davido, WIZKID pamoja na BURNABOY. Kuna vita kama sio ya majimaji, sijui tuite mfekane, sijui itakuwa ya kwanza ya dunia, sijui ya pili ya dunia, I don't know. Ila kuna vita ambayo inaendelea huko nchini Nigeria, na kitu kikubwa ambacho wanagombaniana ni nani msanii mkubwa nchini Nigeria kwa sasa. Right now BURNABOY pamoja na WIZKID ni kama wameungana hivi na wanafanya project kwa pamoja, na wana video yao inategemewa kuachiwa siku za hivi karibuni ya track nambari 2 kwenye album ya WIZKID ya Made in Lagos. Ngoma inaitwa Ginger, inategemewa kuachiwa muda si mrefu. Ni video ya ngoma hiyo ndo inaachiwa, lakini audio tayari imekwisha toka na inapatikana kwenye album ya WIZKID ya Made in Lagos aliyoiachia siku za hivi karibuni. Sasa kwenye baadhi ya interview tumekuwa tukimsikia Davido akiwa attack BURNABOY pamoja na WIZKID, na kuna interview ya kwanza kabisa kabla ya masekeseke haya yote kutokea, Davido alikuwa analalamika na kusema kwamba design fulani kama WIZKID pamoja na BURNABOY wanaunganisha nguvu ili waweze kumshusha kimuziki. Hapo ni mwanzoni kabisa, kabla sijakuletea haya maneno ambayo Davido ameyazungumza siku ya jana kwenye interview aliyofanya na The Shade Room. So kwenye interview hiyo ya nyuma, Davido alidai kwamba WIZKID pamoja na BURNABOY wameunganisha nguvu ili waweze kumshusha yeye kimuziki, na anadai kwamba kuna kipindi alikuwa anajaribu kujiweka karibu na BURNABOY pamoja na Kidayo pia, lakini hawa jamaa inaonekana kama wanamkataa hivi Davido. I don't know why wanamkataa, lakini Davido anaonekana ana shida kabisa. Lakini sasa hivi baada ya kuona ndugu zangu wa kule mkoani Mara wanasemaga vita ni vita mura, naye ameamua kuendeleza vita na kuongea maneno ya shombo kwenye interview ambazo amekuwa akizifanya siku za hivi karibuni. Kuna interview moja amefanya siku ya jana na The Shade Room, mtandao wa The Shade Room kupitia ukurasa wao wa Instagram. Walienda naye live wakaanza kufanya mahojiano pale kati ya mtangazaji wa The Shade Room pamoja na Davido, na kuna swali moja Davido akaulizwa kwamba ni swali ambalo amekuwa akiulizwa kwenye interview nyingi sana ambazo amekuwa akifanya, ni msanii gani mkubwa nchini Nigeria kwa sasa kati yake yeye BURNABOY pamoja na WIZKID? Kati ya Davido, BURNABOY pamoja na WIZKID. Nadhani ni swali ambalo watu wengi huwa wanatamani kupata majibu yake kutoka kwa wasanii wote watatu. Nawe pia nahisi ulikuwa unatamani kusikia jibu la Davido, ni msanii gani mkubwa kati yake yeye, BURNABOY pamoja na WIZKID. Kwenye interview ya nyuma kabla ya kuachia albamu yake ya A Better Time, alishawahi kufanya interview na kudai kwamba yeye ndiye msanii mkubwa nchini Nigeria kwenye vigezo vyote. Kumbuka tu Davido anawazidi kuanzia sijui subscribers YouTube, anawazidi number of streams, akiachia ngoma zinakuwa zinapokewa kwa mikono mitatu kama sio minne au mitano hivi kwenye digital platforms. So anadai kwamba yeye ni msanii mkubwa kwenye kila kitu nchini Nigeria. Ukiangalia kila kigezo anacho cha kuwa msanii mkubwa nchini Nigeria. Sasa akaulizwa kwa mara nyingine tena na huyo mtangazaji wa mtandao wa The Shade Room, na akajibu kwamba msanii wake Mayorkun ambaye amesainiwa chini ya record label yake ya DMW Davido Music Worldwide ndiye msanii mkubwa kuliko WIZKID pamoja na BURNABOY. Hizo ni dharau za hali ya juu, yaani hizo ni dharau. Ni kama lese leo hii tumuulize Diamond Platnumz kwamba ni msanii gani mkubwa hapa East Africa kati yake yeye, Harmonize pamoja na Alikiba, alafu aseme kwamba msanii wake Zuchu ndiye msanii mkubwa kuliko wasanii wote hao kina Harmonize pamoja na Alikiba. So ni kama ameonyesha dharau hivi kwa WIZKID pamoja na BURNABOY. WIZKID pamoja na BURNABOY ni kama wameungana hivi na wataki kabisa kujihusisha na Davido, so ni kama wamemkataa hivi, na watu wengi baada ya kupima wameshindwa kabisa kujua up to now Ni sababu gani hasa iliyowafanya WIZKID pamoja na BURNABOY kumtenga Davido? Maana wanaonekana kama wamkubali kabisa Davido, licha Davido kipindi cha nyuma hapo kujaribu kutaka ukaribu na WIZKID, kufikia mpaka hatua ya kushare albamu yake ya Made in Lagos na vitu vingine kama hivyo, lakini WIZKID hataki kabisa shobo na amemkaushia na kumkunjia kabisa Davido, na yeye ameendeleza ushikaji pamoja na BURNABOY. Walikuwa huko London nchini Uingereza wakifanya projekti zao nyingi, wakaachia mpaka album, wanafanya mazoezi pamoja ya shows, na wamemaliza kushoot video yao ya Ginger inayotegemewa kuachiwa siku za hivi karibuni, track nambari 2 kwenye album ya WIZKID ya Made in Lagos. Jibu hilo la Davido linachukuliwa kama dongo kwa wapinzani wake hao, WIZKID pamoja na BURNABOY. Watu wengi wamehisi huenda ametupa dongo hivi upande wa pili, na sio kuhisi, yani hilo ni dongo au kijembe au jabari au kibomu amekirusha upande wa BURNABOY pamoja na WIZKID. So right now jamaa ameona bana, ngoja niache kujipendekeza, vita ni vita mura, na yeye pia ameamua kuanza kuwashambulia kwa maneno na kwa vitendo pia, cause albamu yake ya A Better Time aliyoiachia Novemba 13 inafanya vizuri sana kwa vitendo kwenye digital platforms ambazo albamu hiyo imepakiwa. Inafanya vizuri sana kuanzia YouTube, si ukienda Audiomack, Boomplay na digital platforms nyinginezo. So Davido ni kama waga na kismati hivi cha watu wengi kupenda kazi zake. Ameachia album mwaka huu huu, BURNABOY inaitwa Twice as Tall, imepokelewa kwa mikono miwili. Ukiangalia kule Audiomack ina streams zaidi ya milioni 87, lakini ukija album ya WIZKID ambayo imeachiwa siku za hivi karibuni pia ina kama miezi mitatu hivi, no haina miezi mitatu kumradhi, ina kama wiki tatu hivi, inaelekea mwezi mmoja, inaelekea kufikisha mwezi mmoja. So album ya Made in Lagos ya kwake WIZKID ina wiki tatu tangu iachiwe, na ukiangalia streams zake kwenye mtandao huo wa Audiomack up to now ina streams au ina wasikilizaji milioni 45.4, huku ukija kwa Davido album yake ina wiki moja tu ya A Better Time, lakini huwezi amini up to now ina wasikilizaji au streams milioni 52 huko kwenye mtandao wa Audiomack. So amempiga gap kubwa sana mpinzani wake WIZKID. Yeye BURNABOY kidogo naona ina muda mrefu, that's why ina streams ya wasikilizaji milioni 87. Just assume Davido yeye ana wiki moja tu na ina streams ya wasikilizaji milioni 52, alafu BURNABOY ya kwake ina miezi mitatu na zaidi, twice as tall, lakini up to now ina wasikilizaji milioni 87. Hebu piga mahesabu, album ya Davido pia ikifikisha miezi mitatu itakuwa na streams milioni ngapi? Kama ulisoma yale mahesabu ya cross multiplication inabidi uapply hapa. Kama album ya Davido imefikisha streams milioni 52 ndani ya siku 7 au ndani ya wiki moja, je, kwa muda wa miezi mitatu itakuwa ina streams milioni ngapi? Una cross multiplication, unaleta ile nafasi ambayo imeachwa wazi x, alafu una cross multiplication. Kwa wale ambao mlikuwa mnamkimbia mwalimu wa hesabu, hapo mtajijua. Sasa hivi ushikaji wa BURNABOY pamoja na WIZKID umeshiba kweli kweli, ni marafiki wa kutupwa na wanapendana sana. Lakini wamemtenga Davido. Davido yeye anafanya mambo yake kivyake na kimpango wake, lakini mambo yake yanaenda. So anadai kwamba msanii wake Mayorkun, msanii ambaye yuko chini ya record label yake ya DMW au Davido Music Worldwide, ni mkubwa kuliko BURNABOY pamoja na WIZKID. Ni dharau za hali ya juu, na watu wengi wametafsiri kama ni dharau za hali ya juu. Alafu huyu mtoto ni mdogo sana, Mayorkun ni mtoto wa mwaka 1994 na ametoka jana tu hapa. So amewakuta wakongwe kwenye game, lakini Davido amemtumia yeye kama mfano ili tu awaumize BURNABOY pamoja na WIZKID. Anajiitaga ni meya wa jiji la Lagos. The Mayor of Lagos, na ana albamu yake inaitwa The Mayor of Lagos. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako sasa, maana ubishani huu kila mmoja hapa anampenda msanii wake. Kuna wengine ni team Davido, kuna wengine ni team WIZKID, kuna wengine wanamkubali sana BURNABOY. Nataka kusikia na kusoma maoni kutoka kwako. Msanii gani unahisi ni msanii mkubwa kati ya Davido, BURNABOY pamoja na WIZKID nchini Nigeria? Wewe unahisi nani ni msanii mkubwa? Ukimuuliza huyu atakwambia ni yeye. Kila mtu anavutia kwake. Naomba kusikia na kusoma majibu kutoka kwako.
Msanii gani ni msanii mkubwa nchini Nigeria kati ya Davido, Burnaboy pamoja na WIZKID? Jina langu naitwa Middle Simba.